Okay, leo tutajifunza namna ya kufuta deni. Kwa hiyo tulirekodi muamala lakini ulikuwa ni deni. Kwa mfano hapa sisi tumeandikiwa tunadaiwa. Tukiklik hapa ona yote, tutaona hapa tunadaiwa. Ina maana kwamba mteja alitoa hela kwenye mtandao fulani lakini bado hakuifuata ile hela yake. Kwa ukitaka kufuta deni, utaliklik tu lile deni pale, pap, itakuuliza hapa, je, unathibitisha umemlipa huyu mteja hilo deni? Utaandika ndio. Baada ya hapo ile deni letu tutakuwa limesha ondoka. Hata tukija hapa peji ya madeni, ukiklik madeni utaona deni lolote. Lakini inaweza ikatokea kwamba huu muamala uliurekodi jana au juzi na ilikuwa ni deni na unataka kuliona lile deni. Kwa ukitaka kuliona lile deni utakliki kwenye hii tarehe na haka kamshale ka chini, utakliki itakuonyesha hapa, je, unataka kuona miamala ya kipindi cha aina gani, labda wiki, mwezi, au unaweza kujichagulia tarehe fulani. Kwa labda sisi tuseme tunataka tuone muamala ya wiki, kwa kuwa muamala wa deni nilirekodi wiki. Kwa itakuja miamala yote uliyoifanya ndani ya hiyo wiki, na kama wa deni upo utatokea hapa na utaweza kufuta hilo